Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, kama ilivyokuwa ada ya kazi yetu kuhakikisha kwamba unapata habari za kimichezo pamoja na burudani pindi tu pale zinapotoka. Hii ni Dar20 TV, nachokumbusha tu kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi taarifa zinavyopostiwa kwenye media yako hii pendwa ya Dar20, basi unakuwa wa kwanza kupata notification. Yes, na asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe unaendelea kuwa karibu na Dar20 TV. Yes, nadhani kama leo kulikuwa na mtanange mkali kati ya Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sport Club, na tunafahamu kabisa hii ni michuano ya kimataifa ambapo kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania tunawakilishwa na jumla ya timu tatu. Nazungumzia Simba Sport Club, Dar es Salaam, Azam FC pamoja na Biashara United. Wao wenzetu Dar es Salaam Young Africans wao walitolewa mapema kabisa dhidi ya Rivers United, japokuwa mechi yao ilikuwa na visanga, ilikuwa na vitimbwi viwili vitatu, kutokana na wachezaji wao wengine walisemekana kwamba haona ITC kutokea FIFA na nini, so mambo akawa mengi. Tukaona ile competition ilileta combine ambayo sikuwa nzuri na kiasi kwamba mpaka ikapelekea Dar es Salaam Young Africans kupoteza mechi zao zile na kutolewa katika michuano hiyo ya Club Bingwa Afrika. Na tumeona tumesalia na jumla ya timu tatu, nazungumzia Simba Sport Club, Azam FC pamoja na Biashara United. Na ukiangalia mechi zote kati ya Azam pamoja na Biashara wameanza vizuri, japokuwa Azam wameanza kwa sare bila kufungana, lakini Biashara United wameanza vizuri wao kwa kumpiga timu ambayo imecheza nao jana. Lakini leo pia tunaona Simba Sport Club wameanza vizuri kwa kushinda jumla mabao 2-0. Yes, sasa mwekezaji wa kutokea hapa hapa nchini Tanzania, mzungumzia MOODEWJI ambaye mwenye hisa nyingi katika klabu ya Simba Sport Club, yeye ameahidi atatoa kitita kizuri, kitita nono kwa timu ya Simba Sport Club endapo pale watatwaa kombe hili la Club Bingwa Afrika. Hivyo tuendelee kuombea timu ya Simba Sport Club izidi kufanikiwa na hadi irudi na kombe hapa nyumbani Tanzania. Yes, nini maoni yako? Muonaje mchezo wa leo? Jinsi timu ya Simba chemistry yake naona kama imeshaanza kurudi licha kumkosa wachezaji wao nguli kama Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquissone. Chemistry kati ya Kagere, John Bocco tunaona imezidi kutengeneza matunda. Yes, nadhani vitu vingine vizuri zaidi basi vitakuja. Nachokusihi tu kama hauja subscribe chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Naendelea kukushukuru sana kwa wewe ambaye tayari ushafanya hivyo, umeendelea kuwa karibu na sisi. Mimi naitwa Presenter Bdazzo, ila kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Bdazzo_TZ. Asante sana kwa time yako, unaweza kusema bye bye.